Mwishoni mwa juma lililopita wakati watu wanaenda weekend, Shakibu akapanda ulingoni pale dhidi ya Rickman. Huyu jamaa ni mwanamuziki, ni star, mwigizaji pale Uganda, kwa akawa anacheza na Shakib pambano la raundi 4, pambano la maonesho. Pambano lilianza vizuri na ilipofika raundi ya pili tu Shakib akapigwa technical knockout akaenda chini. Kama umetazama vizuri ile video, sababu video imesambaa sana mitandaoni lile pambano, ukiangalia Shakibu kilichofanya apigwe kwenye lile pambano, hakuwa na nguvu.
Sasa alienda kufanya nini?
Ehe, swali zuri. Unaweza ukawa na nguvu za kawaida, lakini nguvu za kupigania kwa maana kukabiliana na mpinzani wako zilikuwa ni hazitoshelezi, kwa maana kwamba alizidiwa nguvu na mpinzani. Hakuwa na pumzi, kitendo ambacho kilichosababisha ashindwe kuendelea. Lakini hata ile kimbia yake wakati anashambuliwa na mpinzani na Rickman, alikuwa akikimbia sio kwa ajili ya kujipanga. Yaani kuna namna bondia akiwa anakimbia ulingoni, anakimbia kwa namna kujipanga, kujigadi, umeelewa vizuri, kutengeneza mashambulizi, kumkwepa, kumchosha mpinzani. Yeye alikuwa akikimbia kama akiwa ana hofu. Yaani kuna ile unamkimbia mtu asije akanifikia. Kwa kadri ambavyo alikuwa anakimbia ndivyo ambavyo alivyokuwa akionyesha udhaifu wake. Lakini pia mwili wake ni mkubwa, nguvu katika mwili wake hazikutosheleza kuweza kumpinzani, kitu ambacho
Hivi ni bondia kweli au anafanya for fun?
Nilitaka kuuliza hilo. Yaani ni professional boxer?
Shakib
Mbona hayuko serious?
sio professional boxer, lakini anapenda mchezo wa ngumi. Aliwahi kuhojiwa anasema mimi nishawahi kucheza huu mchezo zamani. Yeye mwenyewe anasema alisha kucheza zamani alipokuwa mdogo, lakini anatamani kurudi kwenye boxing. Kwa hiyo hii ni pambano lingine. Alisha kucheza na Kazola, huyu ni mwandishi wa habari pale Uganda, na pambano liliisha kwa sare. Japokuwa wengi walikuwa wanasema Kazola kapigwa. Unajua mapambano mengi kama haya huwa yakiisha, wengi wanapenda kuisha kwa sare kwa sababu ni mchezo wa kuvutia, wa kuhamasisha tu.
Okay.
Na nitakupa mfano baada ya Shakib, kwa nini watu mashuhuri, watu maarufu wanapenda kuingia kwenye boxing. Kwa hiyo Shakib kilichomponza kutokuwa na nguvu ama amezidiwa nguvu na mpinzani, upepo alikuwa hana pumzi, tanki lilitoboka, lakini hata ile ngumi ilipigwa, alisetiwa na jab. Jab ni ngumi ya kushoto. Sababu wote walikuwa wakicheza stance ya orthodox. Alisetiwa na jab na Rickman, alipokaa vizuri jamaa akaja akaunganisha na right ambao aliikunja ikamkuta kwenye kidevu akaenda chini.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.